Subhanahu wa Ta'ala analeta tumaanina kwa waumini, anasema innal muttaqina, hakika ya wale watakaoishi na takwa ya Mwenyezi Mungu. Innal muttaqina, hakika ya wacha Mungu, fi jannatin wa uyun, wacha Mungu siku ya Kiyama watakuwa katika mabustani na chemchem. Fi jannatin wa uyun, watakuwa katika mabustani na chemchem zenye vinywaji aina tofauti tofauti. Waambiwe na Mola wao, udkhuluha, ingieni katika neema za peponi, bisalamin, mukiwa pamoja na amani za Mola wenu, aminin, mukiwa muko katika amani, hakuna tatizo lolote la kuwakwaza. Watu wenye kuishi na takwa, Mwenyezi Mungu atawapeleka peponi. Na neno hili la takwa ndiyo neno ambalo katika funga aliyoifaradhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama kwamba alichokikusudia ndani ya ibada ya funga, la'allakum tattaqun, ili mupate kuwa wacha Mungu. Na ucha Mungu nini? Imtithalu awamirillah. Ucha Mungu nini? Ijtinabu manaha Allah. Ucha Mungu ni kushikamana na amri za Mwenyezi Mungu. Ucha Mungu ni kuyaepuka makatazo ya Mwenyezi Mungu. Basi kama kwamba Ramadhani sababu ya kuletwa kwake, Mwenyezi Mungu anataka tufike hapo katika ucha Mungu, kwa sababu mwanadamu bila ya ucha Mungu hawezi kufanikiwa duniani, bila ya ucha Mungu hawezi kufanikiwa akhera. Ucha Mungu kama kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ameyafunga mambo yote, huwezi kufanikiwa isipokuwa uwe mcha Mungu. Wanasema wanawazuoni, kad jamaa, amekusanya Mwenyezi Mungu fitaqwa, katika sifa ya uchamungu, jamia alkhairati, kheri zote zinapatikana katika uchamungu. Alajila, kheri za duniani huzipati kama si mcha Mungu. Walajila, na kheri za akhera huzipati kama si mcha Mungu. Utaona kwa mfano, Subhanahu wa Ta'ala anaahidi ndani ya Qur'ani, anaahidi ndani ya Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafahamisha na kuwapa njia za matokeo wale wote watakaoshikamana na amri zake. Wale wote watakaoshikamana na amri zake, anawapa ahadi Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja nao. Wale wote wenye kushikamana na amri zake, Mwenyezi Mungu anawapa ahadi atawasimamia mambo yao. Mara nyingi huwa tunasoma kauli ya Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, mulioamini muogopeni Allah subhana, waqulu qawlan sadida, alafu semeni maneno anayoyaridhia na kuyapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Mukifanya hivyo, yuslihi lakum a'malakum, katika maisha yenu ya dunia mambo yenu yote atayasimamia Allah. Kama unafanya biashara, mdhamini wako atakuwa Allah. Kama utakuwa katika ofisi, mdhamini wako atakuwa Allah. Kama utakuwa na watoto, mdhamini wa malezi ya watoto wako atakuwa Allah. Kama utakuwa na mke, mdhamini wa kuitunza ndoa yako atakuwa Allah. Kama utakuwa na shamba, mlinzi wa shamba lako atakuwa Allah. Kama utakuwa katika madaraka, katika madaraka yako atakuongoza Allah. Yuslihi lakum a'malakum, mambo yenu yote atayasimamia Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala. Lakini katika aya nyingine subhanahu wa ta'ala anasema, Kupitia uchamungu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, shikamaneni na takwa ya Allah, yaj'al lakum furqana, Mwenyezi Mungu atawajaalieni kila mahala ambapo mutahisi pana vikwazo, basi Mwenyezi Mungu atawapa njia ya kutokea. Tatizo lolote lile, Mwenyezi Mungu atakupa njia ya kutokea. Anachotaka wewe uishi na takwa ya Mwenyezi Mungu Subhana. Lakini vile vile kupitia takwa, Mwenyezi Mungu amechukua ahadi, anatuambia wa in minkum, hakuna hata mmoja katika nyinyi wanadamu, illa wariduha, isipokuwa atapita katika jahannam. Si kwa maana ya kuchomwa, atapita katika jahannam, katika ile barabara ya siratwa. Anasema kana ala rabbika hatman maqdiya. Suala la watu kupita katika jahannam ni suala lililokwisha kuhukumiwa na Mola wako. Kila mmoja wetu atapita katika jahannam. Kitakachofata nini? Allah anasema thumma nunaji alladhina attaqau, kisha tutakao waokoa kupita salama mahala hapo ni wale watakaoshikamana na takwa ya Mwenyezi Mungu. Wanadharu dhalimina fiha jithiya, tutawaacha madhalim katika jahannam, wameanguka wakiwa wamekaa katika ya magoti yao, wamekaa kwa magoti yao, wanaachwa katika jahannam kwa sababu hawakuishi katika takwa hapa duniani. Kwa hivyo takwa ndiyo mafanikio ya mwanadamu, na ndiyo maana Allah ametuletea mwezi wa Ramadhani tuzilee nafsi zetu, tujifunze kuyaepuka maasi, tujifunze kuacha sigara, tujifunze kuacha kusema uongo, tujifunze kuacha mambo machafu, ili utakapoondoka mwezi wa Ramadhani tuwe tumeshahitimu katika chuo hicho na tutakuwa tunasifika na sifa ya uchamungu. Anatuambia hivyo Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya mafanikio yetu sisi wanadamu. Bila ya uchamungu hatuwezi kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hapa ndiyo anatuambia innal muttaqina, hakika ya wale wenye kushikamana na takwa, fi jannatin, watakuwa katika mabustani, watakuwa katika mabustani. Fi jannatin, watakuwa katika mabustani. Wa uyunin, watakuwa katika chemchem. Ai innal ladhina taqaul fawahisha, wale waliojikinga na mambo machafu. Wanawazuoni wanatafsiri alfawahisha zinaa, alfawahisha liwati, alfawahisha kujitoa mbegu za manii kwa mikono. Wale watakaojikinga na mambo machafu, washirka, wakajikinga na ushirikina kwa aina zake zote mbili. Kuna ushirikina mkubwa na ushirikina mdogo. Ushirikina mdogo ni kufanya amali kwa ajili ya watu, ukawa unafunga kwa kuogopa mtaani hapa, kama sikufunga watu watanisema vibaya. Ukawa unaswali kwa sababu umeingia Ramadhani, nisiposwali Ramadhani yangu haikubaliwi. Hiyo ni katika sehemu za ushirikina, kwamba unamuona Mungu katika mwezi wa Ramadhani peke yake, katika miezi mingine wajibu wa Ramadhani, wajibu wa twaa ya Mwenyezi Mungu hutekelezi. Ibada kama hizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazihesabu ni katika ushirikina. Lakini ushirikina mdogo ndio huo wa kufanya amali liajili nas, watu wakuone, watu wakusikie. Mathalan, una mchango wa mifuko ya saruji 7, unataka kusaidia ujenzi hapo, kuzuia maji yasiharibu mazulia, basi unaita vyombo vyote vya habari vya Unguja, unaita BBC, unaita Deutsche Welle, unaita Sauti ya Amerika, unaita idhaa ya Kiswahili ya Irani Kwa nini leo bwana mkubwa anataka kutoa mifuko 7 ya saruji? Wala takunu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha kalladhi yunfiqu malahu riaa nnasi, mukawa sawasawa na anayetoa michango mbalimbali lakini anakusudia kuwaonyesha watu, watu wamuone, eti anajipigia kampeni mwenyewe. Siku ya Kiyama ataambiwa mifuko yako ya saruji ilisaidia katika kampeni, lakini haikutosha. Tunakwenda pamoja? Tayib. Kwa hivyo innal ladhina taqaul fawahisha, hakika ya wale waliojikinga na mambo machafu wakaacha zinaa. Waislamu tumezoea kuacha mambo machafu ya zinaa katika mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani sio tu Mungu ndiyo aliyoharamisha mambo machafu. Uharamu wa muziki ndani ya Ramadhani ni haramu, nje ya Ramadhani ni haramu. Uharamu wa ulevi ndani ya Ramadhani ni haramu, nje ya Ramadhani ni haramu. Uharamu wa wizi kadhalika ndani ya Ramadhani ni haramu, nje ya Ramadhani ni haramu. Haramu itabakia kuwa haramu wakati wowote na mahala popote, na twaa ya Mwenyezi Mungu itabakia kuwa twaa wakati wowote na mahala popote. Sasa Allah anawazungumza wacha Mungu watakaoacha mambo machafu wakashikamana na twaa zake. Lahum fil akhirati, wamethibitikiwa huko akhira, albasatinu nadhira, mabustani yaliyopendeza yana kila aina ya matunda. Waluyunu almutafajira, na chemchem zenye kufufurika, bilmai wasalsabil walkhamri walasali, kama ilivyokuja katika suratu Muhammad. Anasema subhana, mathalul jannati allati wuida almuttaqun, mfano wa pepo walizoahidiwa wacha Mungu. Fiha anharun, ndani yake muna mito. Mimmain ghairi asinin, kuna maji ambayo hayaharibiki wala hahitaji kutia dawa. Maji hayo ni safi toka asili ya maumbile yake. Wa anharun min labanin, peponi kuna mito ya maziwa, hakutakuwa na sababu ya kukama ng'ombe na kuongeza maji. Lam yataghayyar tamuhu, maziwa hayo ladha yake haikuwa yenye kuharibika. Wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, kutakuwa na mito vile vile ya kujitipa. Wale vijana wanaopenda vimaji vimaji watayakuta maji hayo huko peponi, lakini wameharamishiwa hapa duniani wasinywe. Na maji ya huko hayapelekei kutukana, maji ya huko hayapelekei kumwagika mikojo bila ya kuelewa, maji ya huko hayapelekei mtu kuumwa kichwa. Maji ya huko ni ladha tupu na starehe tupu. Ukitangulia kunywa hapa, huko utakuwa wendi kupewa, labda uanze kutubia kabla hujafika huko. Kuna anharu min khamrin ladhatin lisharibin wa anharu min asalin musaffa, kuna mito ya asali, asali iliyosafishwa. Walahum fiha min kulli thamarati, lakini watu wa peponi wakiwa peponi watapata kila aina ya matunda. Na hapa ndipo tunaposema mwili jamani, sio mapembe. Mwili ni matunda, ndiyo yanayojenga mwili. Bahati mbaya katika zama zetu mapembe ndiyo imekuwa tegemeo kuliko matunda. Angalia vyakula vya peponi hapo. Mungu hajasema kuna basmati huko, wala Mungu hajasema kuna ngano huko. Allah amesema kuna matunda, ndio vyakula vya peponi na ndio vyakula vinavyoujenga mwili wa mwanadamu.
Lakini leo itafute ndizi ya pukusa moja 500, itafute ndizi ya mzuzu 5,000 dole. Nenda ukalitafute papaye subhana, ulinunue kwa pesa ya kigeni, na hiyo pesa ya kigeni yenyewe kuipata mashaka. Mtihani huo, inaweza ikafika nusu mwaka hujala papaye, kama linalimwa India. Tayib, wa anharun min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamaratin wa maghfiratun min rabbihim. Lakini kubwa kuliko yote, watu wa peponi wanaingia peponi hali ya kuwa wamepata msamaha unaotoka kwa Mola wao. Hili ndiyo jambo kubwa kabisa. Kaman huwa khalidun finnar wasuqu ma'an hamima faqatta'a am'aahum. Hivi watu watakaoishi katika neema hizo wawe sawa na wale watakaoingia katika moto wa Jahannam, alafu wakawa wananywishwa maji ya moto, maji ya moto yakakata kata chango zao, alafu yakatoka matumbo na vinyesi vyake, ndiyo ikawa juisi ya watu wa motoni. Itakuwa sawa na watu wa peponi? Jawabu, haitakuwa sawa. Allah subhanahu wa ta'ala anawaamrisha wapenzi wake, udkhuluha, ingieni katika pepo, bisalamin aminin, kwa salama, kwa amani, musiwe na hofu na wasiwasi. Ayuqalu lahum udkhulul jannata salimina, ingieni peponi hali ya kuwa mko salama, min kulli lafati, hamtapata maafa yoyote. Aminina minal mauti, hamtakufa tena. Wa min zawali hadha naim, na wala neema hizi hazitaondoka tena. Hapa duniani hata kama utakuwa na cheo kikubwa cha aina gani, lakini kuna mambo mawili yanatishia cheo chako. Jambo la kwanza, ile neema inaweza ikakuondokea. Wangapi walikuwa matajiri leo wamefilisika, wanauza makozi. Lakini hata kama ulikuwa katika madaraka, wangapi walikuwa madaraka sasa wamekuwa watu wa kawaida. Kwa hivyo vitu viwili hivi duniani vina mashaka hayo, lakini akhera wanaaminishwa watu wa peponi, uhai wao ni uhai wa milele na neema walizopewa hazitaondoka tena. Wao ni maisha hayo ya kustarehe na kuenjoy. Lakini hapa Mwenyezi Mungu hajatutajia kitu kimoja kinachokamilisha kuenjoy peponi: matunda, juisi, soda, khumuri na kadhalika. Lakini walahum fiha azwajun mutahharatun, peponi watapata wake, wake hao mutahhara, wametwaharishwa katika kila kitu, hawana maneno machafu hao, wametwaharishwa wanawake hao, hakuna kunuka kupuu huko, wametwaharishwa wanawake hao, hakuna dharura zile za kila mwezi kupumzika likizo ya lazima, hakuna, ni starehe tupu. Uruban atraba, ni wanawake wazuri, makamo mamoja na waume zao, watakuwa wanaenjoy. Hizo ni katika neema alizoziandaa Mwenyezi Mungu kwa watu wa peponi. Allah anasema wanazaana ma fi sudurihim min ghillin. Hapa duniani kibinadamu unaweza ukawa unafanya ibada, ukawa mtu mzuri sana, lakini ndani ya moyo wako mkawa na chembe chembe wewe na mwenzio fulani, ikawa moyo wako hauko sawa naye, kuna jambo kakufanyia, pamoja na kwamba mnakutana assalamu alaikum wa alaikumussalam, mnapanga, lakini ndani ya moyo wako kuna jambo fulani. Mwenyezi Mungu anasema kuhusu peponi, wanazaana, tutaondosha Ma fi sudurihim, yale makwarukwaru yaliyokuwamo ndani ya nyoyo zao hapa duniani, min ghillin, katika chuki, katika shakhanaa, magomvi yote yaliyokuwapo duniani Mungu atayaondoa kwa watu wa peponi. Watakuwa wanaishi vizuri kabisa, ikhwanan, hali ya kuwa ni ndugu, ala sururin, watakuwa katika vitanda au makochi, mutakabilin, vile vitanda vitakuwa vimeelekeana, watu wanaenjoy, watu wanastarehe, watu wananeemeka. Lakini neema hizi ndugu zangu zinapatikana hapa duniani, kwa maana ujipinde hapa duniani, usilale mwezi huu wa Ramadhani, pumzika tu kidogo mwezi huu wa Ramadhani, usipite bila ya kusoma Qur'ani. Mwezi huu wa Ramadhani Mtume katuhimiza mambo manne, yasije yakakukosa mambo manne hayo. Kila wakati ukiswali swala ya dhuhuri ukimaliza yalete, ukiswali swala ya alasiri ukimaliza yalete, ukiswali swala ya magharibi ukimaliza yalete. Maneno gani hayo? Ashhadu an la ilaha illa Allah, la kwanza hilo. Neno la pili, nastaghfirullah, naomba msamaha ya Allah. Neno la pili, nasaluka aljanna. Neno la tatu, na kuomba pepo. Na neno la nne, wanaudhu bika minan nar. Ndio zile nyiradi tunazosoma wakati wa swala za tarawih. Maneno yale ambayo tunayaimba katika tarawehe ni hadithi imo katika Sahihu Ibn Khuzaima. Mtume anasema haya maneno manne yasikupiteni. Wakayaweka wanawazuoni kwa njia kama ya wimbo vile, ili uone raha katika kuyaimba kwake. Ndio nashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afw. Maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam anawahusia masahaba, anawahusia Waislamu katika mwezi huu wa Ramadhani wayakithirishe sana, iwe baada ya swala hata kabla ya swala, sema maneno haya, na huu ndio wakati wa kupata tiketi za kwenda peponi. Lianna abwabul jannati maftuha, milango ya pepo imefunguliwa, na abwabu nirani maghluqa, milango ya motoni imefungwa. Lakini si hivyo tu, ili kukuwezesha kuipata pepo, ili kukuwezesha kuepukana na moto, wasufidati shayatin. Ndio maana unasikia bongo flavor hazipo, vibwengo wamefungwa eh? Usifikiri watu hawapigi mziki kwa sababu ya uchamungu hivyo. Labda watu wamekuwa wacha Mungu ndio wameacha kupiga mziki. Wale ni mashaitani. Mungu kawazuia wasipige mziki ili wewe upate kufanya ibada zako kwa wasaa. Na kama unabisha, subiri ile inayoitwa mwezi mosi, ambayo wametunyang'anya sikukuu yetu Waislamu, wameichukua watu wa muziki. Ikifika tarehe 25 ya mwezi wa Ramadhani utaanza kuwasikia katika redio zao za nikupe nikupe zile. Atakuja mwanamuziki mashuhuri kutoka Bongo, kiingilio kitakuwa shilingi 10,000 wewe na mpenzi wako. Watu 200 wa mwanzo kutakuwa na chupa mbili za bia kila mtu na mpenzi wake. Mashaitani washakuwa wanakaribia kukata kamba. Ukisikia matangazo hayo yanaanza, elewa mashaitani washakuwa wanakaribia kukata kamba. Wala usifikiri watu wanaacha kuimba mimbo mwezi wa Ramadhani eti kwa sababu ya uchamungu. Ni mashaitani Mungu amewafunga. Kwa hivyo chukua nafasi hiyo, ikiondoka Ramadhani wewe uwe ushahukumiwa min ashabil janna. Tunakwenda pamoja eh? Ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Anasema Imamu Mujahid, la yandhuru ba'dhuhum ila kafa ba'dhin, Watu wa peponi hawatapeana migongo waangaliane nyuma ya migongo, wakikaa wote watakuwa wanaangaliana. La yamassuhum fiha nasabun, wakiwa peponi hawatofikwa na tabu yoyote, hawachoki, hawatoki jasho la kukera, wala hawatolazimika tena kwenda kutafuta masabuni na kadhalika. Hapana, la yamassuhum fiha nasabun wama hum minha bimukhrajin. Hili ndio zuri zaidi katika neema hizi, tukisha kuingia Allah anatuhakikishia hatutatoka tena. Allahumma ja'alna min ashabil janna. Wama hum minha bimukhrajin. Allah tabaraka wa taala katika aya inayofuata, sababu nuzuli, ruwiya anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, pamepokelewa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama kharaja ala sahaba, alitoka kuwatokea masahaba zake, wahum yadhahakuna, wakiwa wamefurahi wanacheka. Faqala, Mtume akasema kama kuwatisha vile, atadhahakuna, nyie mnakaa mnacheka, mnashughulika na vicheko, hamfikiri kwamba mnakokwenda baina aidikumul jannatu wannar, huko mnakokwenda kuna pepo, na pepo inataka kupiganiwa, sio watu kuchekacheka. Moto, watu ili wauepuke moto lazima wajipinde katika twaa. Neno hili alipolisema Bwana Mtume, maswahaba wake wakawa wameingiwa na huzuni, wameingiwa na huzuni, itakuwaje siku ya Kiyama? Mwenyezi Mungu akamtuma Jibril aje kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, anamwambia Bwana Mtume Jibril, anakwambia Mola wako, kwa nini unawatisha waja wake? Kwa nini unawatisha waja wake ya Muhammad? Mwenyezi Mungu Mola wako yeye ni msamehevu na mrehemevu, usiwatishe waja wake. Ndiyo ikashuka aya hii, akaja nayo Jibril, aya inayosema nabii ibadi, wape habari njema waja wangu. Nabii ibadi, wape habari za kufurahisha waja wangu. Lakini hawa waja wa Mungu si tu kwa sababu wameumbwa na Mungu ndio waja wa Mungu. Ukienda katika Suratul Furqan, Mungu amewaeleza ibadihi, wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Chukua aya zile mpaka mwisho wake, wanatembea katika dunia kwa unyenyekevu, lakini wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, hawataki mashaka watu hao. Wa idha marru billaghwi, wakipita katika mashindano ya kombe la mbuzi, marru kirama, wao wanapita na heshima zao, hawakai wakapoteza muda wa kwenda darasani kwa ajili ya kombe la mbuzi, hawakai bwana, marru kirama. Lakini wakati wa usiku wao Mwenyezi Mungu anasema wao hawalali. Wakati wa usiku yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, wanapitiwa na usiku kwa ajili ya kutafuta radhi za Mola wao, wakiwa katika sijda, wengine wako katika visimamo. Sasa hawa ndio waja wa Mwenyezi Mungu, hawa ndio waja wa Mwenyezi Mungu. Ndiyo Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, nabii ibadi, wape habari njema waja wangu, anni, kwamba mimi ana alghafuru rahim, mimi ni msamehevu, mimi ni mrehemevu. Wasikate tamaa hata kama waliteleza wakaniaswi walivyojaaliwa, kama watatubia wakarudi kwangu, mimi nitawasamehe. Allah anasema illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin. Kwa nini? Wa kana Allahu Ghafuran rahima, lianna Allaha kana ghafuran rahima, sifa yake ni hiyo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu subhana ndiyo anamwambia mtume wake, nabii ibadi, wape habari njema waja wangu, anni, kwamba mimi anal ghafur, mimi ni msamehevu, arrahim, mimi ni mrehemevu. Ay akhbiruhum ya Muhammad ibadi almu'minina bi anni, kwamba mimi wasi'ul maghfirati warahma, ni mkunjufu wa msamaha na rehma, liman taba, lakini kwa yule atakayetubia, wa anaba, na akarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mlango huo wa tauba uko wazi mpaka leo, madam jua halijatoka upande wa magharibi kuelekea upande wa mashariki, mlango wa tauba upo wazi. Mwenyezi Mungu yuko tayari kupokea madhambi yako, kupokea na kukusamehe madhambi yako hata kama yalifika anana samaa. Anachotaka taubatan nasuha, utubu kweli, usimchezee Mungu. Kama utatubia kikweli, Mwenyezi Mungu atakupokea, hana tatizo kama watu wengine wa dunia. Hata ukimwambia nisamehe, nimekukosea bwana, kwambia sikukubali mpaka tukaonane chini ya mkunazi. Hata kama kwenye mkunazi yenyewe hakujui, lakini anakwambia sikubali mimi mpaka tukaonane chini ya mkunazi. Unakujua wewe chini ya mkunazi, unaujua uzito wake? Msamehe mwenzio aliyekuja kukuomba samahani, mkubalie samahani yake. Mungu anasamehe. Sayyiduna Abu Bakari baada ya kisa cha Ifk kwa mama Aisha radhiyallahu anha, kesi ilipokuja kujulikana waliopaprishi uongo ule, akiwemo na sahaba Mistah. Mistah ni ndugu yake Abu Bakar, na Abu Bakari amemlea Mistah na alikuwa anamsaidia kwa hali na mali. Ilipokuja kutokea kesi ile, Abu Bakari akamwambia, kuanzia leo sitakusaidia tena, wewe umekuwa mbaya wa watoto wetu na familia yetu, unamkosesha raha Bwana Mtume, karibu mwezi mzima yuko mbalimbali na kipenzi chake Aisha, sikusamehe na sitakusaidia. Mwenyezi Mungu hakupenda hilo, akamtuma Jibril aje na aya, anamuuliza Abu Bakar, wewe hutaki kumsamehe Mistahi? Anauliza Mwenyezi Mungu Mola wako, ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, na nyinyi mkikosea hamtaki Mungu awasamehe? Kama unataka kusamehewa, na wewe kuwa tabia ya kusamehe wenzio. Kama unataka kusamehewa, basi na wewe uwe na tabia ya kuwasamehe wenzio. Nabii ibadi, waambie habari njema waja wangu, anni, kwamba mimi ana alghafuru rahim, wa anna adhabi, na kwamba adhabu zangu mimi huwa aladhabu alalim, ni adhabu zenye kuumiza. Katika suratu Ghafir anasema ghafiru dhambi wa qabilu taubi shadidul iqabi. Yeye Allah sifa zake ghafiru dhambi, anasamehe kwa mtu anayetaka samahani. Ghafiru dhambi wa qabilu taubi, anakubali samahani, anakubali toba ya mwenye kutubia. Lakini shadidul iqab, mateso yake hayana mfano. Shadidul iqabi ni mkali wa mateso, vitauli, na uwezo wa kufanya hayo mateso anao. Shadidul iqabi dhitauli, la ilaha illahu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatupa habari njema.
Imekuja katika aya nyingine, anaambiwa Bwana Mtume, qul liibadi alladhina asrafu ala anfusihim, waambie waja wangu walioaswi baada ya Ramadhani ya mwaka jana, mfungo mosi, wakachafuka wakafanya makosa walioyafanya, la taqnatu min rahmatillah, waambie wasikate tamaa, Mungu kawaletea tena Ramadhani nyingine. La taqnatu min rahmatillahi. Kwa nini? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mungu anasamehe dhambi zote. Innahu huwal ghafurur rahim, yeye Allah ni msamehevu tena ni mrehemevu. Anachokuangalia ni wewe unataka msamaha wa Mola wako. Usimkatishe tamaa mtu na wala usimwambie mtu wewe usamehewi tena kwa haya uliyoyafanya, wewe usamehewi tena. Kama tulivyo sasa katika dunia ya leo, mashehe tumekuwa ndio tunaotoa pepo, au mashehe zetu wamekuwa ndio wanaotoa pepo na kuwatia watu motoni na kuambia wewe ukifanya hivi upati chochote, wewe ukifanya hivi huna chochote. Yani watu wamechukua nafasi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapana, tusikatishane tamaa, na wala wewe mtu asikukatishe tamaa, kwa sababu asikukatishe mtu tamaa. Mtume sallama anasema inna ahadakum, mmoja wenu, la ya'malu bi'amali ahli nar, anaweza akafanya amali na matendo ya watu wa motoni, hata la yakuna bainahu wa bainaha illa dhiraun, amefanya miji dhambi mpaka yeye na moto ni bado dhiraa moja tu, kama kwamba afe tu aingie motoni. Lakini fayasbiqu alaihi alkitabu fayamalu biamali ahli aljanna fayadkhuluha, inaweza kikaja kikamtangulia kile kitabu chake cha azali, anageuka mara moja. Jamani, fulani si alikuwa mlevi, anakoga? Sio kukoga, alikuwa anaingia ndani ya chupa yenyewe ya bia, umtizame umo ndani. Lakini sasa hivi subhanallah, masha Allah, yuko msikitini wakati wote itikafu, wakati wote analeta dhikri, wakati wote analeta tasbihi. Baada ya wiki mbili tatu, unakuja kuambiwa yule fulani bwana, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kinachoangaliwa ni nini? Khatima. Sawa eh? Kinachoangaliwa ni khatima, mwisho.